Kwa hivi sasa nchini Tanzania kikubwa ambacho kinaendelea ni kuhusiana na zoezi la uchukuaji fomu wa kuwania nyadhifa mbalimbali katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia katika kuwaongoza wananchi katika kuhakikisha kwamba awamu nyingine hii ambayo inakuja watu wanakuwa na nyadhifa katika uongozi maeneo mbalimbali wakiongoza wananchi wao. Na hivi sasa ni katika nafasi za udiwani pamoja na ubunge jana, lakini pia leo watu wameendelea kutiririka kwa kasi katika kuhakikisha kwamba wanachukua fomu kwenye majimbo. Na kwa hivi leo miongoni mwa watu ambao wameendelea kuchukua fomu ni moja ya watu ambao ni maarufu, moja hapo ni Master J. Bila shaka utakuwa unamfahamu Master J. Jina lake kamili ni Joachim Marunda maarufu kama Master J. Huyu ni mtayarishaji wa mziki wa muda mrefu na ni mmiliki wa studio za MJ Records. Naye pia amejitokeza kuchukua fomu kwa ajili ya kuwania ubunge katika jimbo la Rombo kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi kule Kilimanjaro. Lakini mwingine ni Babu Tale, meneja wa msanii wa mziki Diamond Platnumz. Yeye amechukua fomu ya kuwania ubunge katika jimbo la Morogoro Vijijini Kusini Mashariki kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Mwanasiasa mwingine ambaye amejitokeza na kuweza kuchukua fomu ni katibu mkuu wa Wizara ya Maji Profesa Kitila Mkumbo. Yeye leo hii ameweza kuchukua fomu ya kugombea ubunge katika jimbo la Ubungo kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini pia kutoka ACT Wazalendo, mwenyekiti wa vijana wa chama cha ACT Wazalendo Abdul Nondo naye tayari amechukua fomu na kuijaza kisha kuirejesha fomu ya kuwania ubunge katika jimbo la Kigoma mjini kupitia ACT. Mbunge anayemaliza muda wake katika jimbo hilo ni kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe. Hivyo ndivyo ambavyo zoezi linaendelea. Lakini pia kama utakuwa unamfahamu Sheikh Sharif Majini, jina lake maarufu ni Hussein Mposa, yeye ameweza naye pia kuweza kuchukua fomu. Hussein Mposa maarufu kama Sheikh Sharif Majini amechukua fomu ya kugombea ubunge katika jimbo la Handeni Vijijini mkoani Tanga kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Hamisi Abedi yeye amechukua fomu ya kugombea ubunge wa jimbo la Ubungo kupitia CCM, na Hamisi Abedi ni mwanafunzi wa Profesa Kitila Mkumbo mwaka 2014 hadi 17 wakati anafundisha UDSM, lakini pia ni moja ya mameneja wa msanii Snura Mushi. Mkumbo pia anagombea ubunge wa Ubungo kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini kwa leo kubwa zaidi ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, baada ya kulihudumia jiji la Dar es Salaam toka Machi 2016 akiteuliwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii ameweka wazi nia yake ya kuomba wana CCM kumpa ridhaa ya kuongoza jimbo la Kigamboni Dar es Salaam, na tayari amekwisha kuchukua fomu hii leo. Kwa hiyo ndivyo ambavyo mchakato wa kuwania nafasi mbalimbali katika nchi ya Tanzania, nafasi za ubunge pamoja na udiwani, ndivyo ambavyo zinaweza kuendelea. Paul Makonda naye pia ameweza kuchukua fomu kwa ajili ya kuwania ubunge katika jimbo la Kigamboni. Tuendelee kukujuza updates mbalimbali katika hao miongoni ambao wanaendelea kuchukua fomu na kuweza kutangaza nia ya kuwania ubunge katika maeneo mbalimbali. Mimi naitwa Emmanuel Charles na hii ni UhondoTV. Kikubwa endelea kuwa karibu na UhondoTV kwa updates mbalimbali. Hakikisha una subscribe, kulike, kucomment na kushare. Kucomment.